Baraza la Sanaa Taifa BASATA limewafungulia wasanii wa muziki wa Bongo Flava MBOSSO, BILLNASS pamoja na WHOZU, ambapo watatu hawa walikuwa kwenye kifungo. WHOZU alikuwa kwenye kifungo cha miezi 6, BILLNASS na MBOSSO walikuwa kwenye kifungo cha miezi 3, lakini pia walikuwa na faini. BILLNASS alikuwa na faini ya milioni 1, MBOSSO alikuwa na faini ya milioni 1, na mwenye wimbo mwenyewe anayefahamika kwa jina la WHOZU alikuwa na faini ya milioni 3. Na yote ilitokana na video ya wimbo wao na kwenda kwa jina la Ameatimba Remix, ambapo kwenye video hiyo kulikuwa kuna scene ambazo hazikuwa sahihi kwa mujibu wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Sasa leo tarehe 14 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, Baraza la Sanaa Taifa kupitia ukurasa wake wa Instagram, wakiwa of course ni ukurasa rasmi wa Baraza la Sanaa Taifa, lakini pia kuna picha mbalimbali zikionyesha naibu waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. Yes, wametangaza kwamba wamewafungia, lakini wamewafungulia, na pamoja na kuwafungulia wamesema kwamba lazima kwanza walipe faini ili mambo yaishe na waendelee na harakati zao zingine za kimuziki. So bila kulipa faini bado hawatoendelea na shughuli za kimuziki.
Nimeona kikao kilikuwa kinahusisha watu wengi. Nimemwona Mheshimiwa Grayson Msigwa, nimemwona Nay wa Mitego pia.
Aha. Yeah.
Picha zinaonyesha watu wengi sana, lakini ishu kubwa ya msingi ni kile ambacho wamekiandika BASATA as you told us. Hapa naona kwenye picha nyingi ambazo wamezipost kwenye caption wameandika WHOZU na wenzake wapunguziwa adhabu kama kichwa cha habari.
Okay. Ndio.
Alafu chini wameendelea kwa kuandika kikao cha kusikiliza rufaa ya wanamuziki wa Bongo Flava nchini WHOZU, BILLNASS na MBOSSO kimefikia maamuzi ya kuwataka wasanii hao kulipa fine ili waweze kuruhusiwa kufanya kazi za sanaa nchini kwa kufuata maadili ya Kitanzania.
Okay.
Maamuzi hayo yamefikiwa kwenye kikao chini ya uongozi wa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, kilichofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo wote wametakiwa kulipa fine na kwa pamoja wameondolewa adhabu za kufungiwa, ila wanatakiwa kulipa kwanza kisha waendelee na kazi zao. Aidha, msanii WHOZU amepewa masaa 6 ili kutekeleza azimio la kushusha wimbo huo kwenye digital platforms zote kama makubaliano yalivyoelekeza. Mheshimiwa Waziri amewahasa wasanii hao na wengine nchini kutumia ubunifu na kufuata taratibu ulioainishwa katika, nafikiri utaratibu ulioainishwa katika mwongozo wa uzingatiaji maadili katika kazi ya sanaa.
Mimi swali langu tu la kwanza hapo, wimbo kufutwa, sawa?
Imeishia hivyo.
Kwani wimbo ndio ulikuwa na shida au video ndio ilikuwa na shida?
Sasa sijajua wao walichokubaliana ni nini kwenye digital platforms.
Maana wamesema wimbo ushushwe digital platform. Kwani video ilikuwepo? Si ilishafutwa?
Sasa ishafutwa.
Sasa kwa nini wimbo ufutwe kwanza?
Ni kwamba isije, sijui na tafsiri kwa kile nilichokielewa, isije ikaleta mkanganyiko ikaonekana kama wamefunguliwa so video wanatakiwa kuirudisha. Kwa hiyo nafikiri labda wanakazia kwamba video haitakiwi kuwepo.
Okay.
So ni kama sawa tumewafungulia, lakini haimaanishi mkukosea, mlikosea na ile video ina makosa. Kwa hivyo haitakiwi kurudishwa. Na ninavyoelewa mimi ndo ninazungumza hivi.
Okay.
Ila sielewi kwa nini wamesema hivyo. Sijui kama ni audio inatakiwa ishushwe kwenye
Wamesema wimbo. Unajua maana wimbo?
wimbo, ni vyote sasa video na nini.
No. Ukisema wimbo, wimbo ni audio peke yake. Huo ndo wimbo.
Ndio maana nasema sasa sijui na wenyewe.
Alafu ukisema video ya wimbo, sawa, inamaanisha kwamba ni video ambayo inahusika. Au ukisema video, sababu amesema ndio kama hivi audio iliruhusiwa.
Audio ilikuwepo.
Audio haina shida kwa mujibu wa BASATA.
Sasa hapa wanasema wimbo ushushwe.
Shida ilikuwa kwenye video. Lakini kwenye maelezo ya BASATA hapa naona wanaeleza kwamba wimbo ushushwe.
Sasa hapa ndo wanasema
Why wimbo ushushwe? Kwani wimbo ulikuwa na makosa gani? Lakini pia swali lingine linakuja kwamba tunafahamu BASATA wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia ibidi watueleze sababu za kufungulia huu wimbo. Kama walivyotupa sababu ya kufungia wimbo, lazima watupe sababu ya kufungulia wimbo. Ni kitu gani ambacho wamekiona baada ya hichi kikao? Waainishe, tuliona hiki na hiki na hiki, tumesema tuwafungulie. Kwa sababu haiwezekani juzi mmetoa maamuzi ya kuwafungia watu afu leo wafungulie. Je, imetumika kigezo gani? Je, wao walivyowafungia kuna vitu wa kuvifuatilia mpaka naibu waziri, mheshimiwa naibu waziri aingilie kati? Kwa sababu naibu waziri alishambuliwa sana kwenye mtandao wa Twitter, mambo yanatokea kama hivi, lakini naibu waziri akasema acha kila mtu afanye kazi katika nafasi yake, na BASATA walikuwa katika utekelezaji wao.
Okay.
So why leo hii BASATA wanakuja kufungulia wimbo waliofungia? Kwa sababu wani wimbo Unawatolea adhabu. Mimi bado sijawaelewa for sure. Nisiwe muongo kwenye hilo.
Unataka wa clarify ni nini kimefanyika mpaka warudishe?
Yeah, yani kama ulitupa sababu ya kwamba tumefungia, basi inabidi utupe sababu ya kwa nini tumefungulia.
Okay, the question is, uliridhika na ile sababu ambayo waliitoa kufungia wimbo, si ndivyo?
Yes.
Kwa hiyo bado huoni kama wana deserve kutolewa adhabu?
Walitupa sababu kwamba video yake ilikuwa ni video tata, si ndio?
Sababu ya na wewe ukakubali kwamba hii video ni tata.
Kutokana na perception za watu. Najua iko hivi, perception za watu. Lakini pia hata ukitafsiri ile video kiuhalisia kabisa kuna vitu naviona kwamba haviko sawa. Mfano, kuonesha kama vile mwanamke anavutwa ndani, najua ana zile motion kama vile mtu ambaye anabakwa, hakufanya ile tendo kwa hiari, si ndio? Lakini pia ukiachilia mbali watu kesi wanasema sio za mafuta na nini, mimi mafuta is just mafuta yako pale, pengine ni lubricant ambayo watu wanaitumia kwenye kufanya tu kawaida, kufanya mapenzi kawaida, si ndio? Lakini zile motion ambazo zilikuwa zinaonesha mwanamke anavyolazimishwa kuingia ndani na anafanywa ile tendo, kwangu mimi naweza nilikuwa nalitafsiri kwamba ni tendo la kulazimisha mtu kufanya. Ingekuwa tu mtu amekuja kistaarabu, unajua zile fresh, unajua, lakini inaonyesha kama mtu ambaye mwanamke ambaye amefosiwa kuingia chumbani, wakafanya MBOSSO akafanya anachokifanya, si ndio? It means kwamba au kwa kimessage kwenye jamii inaonyesha kwamba lile jambo ni sawa, unajua?
Sema Okay.
Kwa hiyo hapo kuna kosa. Mimi sio kesi ya mafuta, sio kesi ya ni kesi iko pale kwenye ile. Sawa kabisa. Kwa
Usione nilikuwa busy na simu, nilikuwa naangalia kwenye hizi picha nyingine labda kuna maelezo. Lakini picha naona tu zinaonyesha Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro akimkabidhi msanii Nay wa Mitego mwongozo wa maadili katika kazi ya sanaa leo tarehe 14 Novemba 2023 katika ofisi za uwanja wa Benjamin Mkapa. And hivyo yani picha nyingine anaonekana akimkabidhi BILLNASS, nyingine anaonekana akimkabidhi MBOSSO, na nyingine kadhalika anaonekana akimkabidhi WHOZU.
Sawa.
So nilikuwa nafuatilia nione kama kutakuwa na maelezo kwamba labda kilichofanyika ni hiki, lakini sijaona hayo maelezo ambayo pengine unatamani wewe ungeyaona au mtu mwingine angeyaona. Lakini nafikiri bado tuna muda.
Okay. Unabidi tuwatafute BASATA tueleze kidogo. Kwa sababu kama unajua tusiwatupie mzigo wao, tusiwatupie mzigo kina BILLNASS. Walitupa sababu ya kufungia, watupe sababu ya kufungulia, kwa sababu otherwise tukiacha hii kitu ina hang inakuwa na tafsiri mbaya. Yani BASATA wanaonekana kwamba wanapotaka kumfungia mtu hawafuatilii deep kwa nini wamefungia. Yani sababu za kufungia kwao hawazifuatilii na kufanya analysis vizuri kujua kwamba je, wanastahili kufungiwa watu au la, kwa sababu unafunga unafungulia. Bora unajua hata kwenye kifungo unasema ba pengine watakuwa wameshakamilisha, you understand? Watakuwa wameshakamilisha hata wiki haijapita.
Hata wiki haijapita.
Labda mfano tumewafungia miezi 6, wametumikia miezi 3, tumeamua kuwafungulia. Hiyo ipo hata kwenye kuna msamaha. Kwa kama ni msamaha pia watuambie tumeamua kuwapa msamaha na wamezingatia nini, pengine promise ya wasanii ilikuwa ni nini. So ni hicho tu, mimi naweza nikasema BASATA unabidi wa clarify ili wananchi waendelee kuwa na imani, kwa sababu BASATA pia wamekuwa na hii changamoto, wamekutana na changamoto tu wasanii na wadau mbalimbali wa muziki wakisema wakiituhumu kwa kutowajibika vizuri, au sometimes kufanya maamuzi ambayo yanakuwa hayako sahihi kwa wasanii, kuwapa limit wasanii, wanashindwa kufanya kazi yao vizuri. So that is kwangu mimi tu. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Fenejeri and this is E-Trending ya Rick Media. Bye bye.